Wote tayari ambao wametaja bana pale, umesema kwamba Young Lunya ndo mtu fulani ambaye ulisema kwamba ni mtu fulani ambaye anajua kurap basi hapa Kenya hivi top 3.
Ndio. Ndio. Top 3 rappers in Kenya. Number 1, KHALIGRAPH Jones. Number 2, naona Kenrazy ako sawa. Kenrazy anachukua number 2. Number 3, Lil Chullo.
Yeah. Kwa wasanii wa kike?
Kwa wasanii wa kike, Shekina Karen, Sosuun na nani mwingine?
Yeah.
No, acha Saru. Saru ako sawa. Yeah.
Number 1 Sosuun au Shekina Karen, number 2 Sosuun.
Number 1 Shekina Karen, number 2 Sosuun, number 3
Eish. Hatari sana.
au sio?
Lakini katika wanaume KHALIGRAPH Jones anaongoza.
KHALIGRAPH Jones ni mdeadly. Unajua huyu msee amekuwa kwa hii game manze. Yani knowledge ako nayo kwa hii kitu hata huwezi compare na rapper mwingine wa Kenya.
Walai.
Yeah.
Sinasikia kwamba jamaa hayupo sana hivyo eti.
Ah, nani alisema?
Hivyo ndo stories zipo kwenye mitandao.
Ah, wacha waseme tu, wacha wabonge. Bora yeye anajitambua na mimi namtambua.
Au sio? Hatari sana. Ajukaa bwana kama Lil Chullo pale, rapper fulani pia mzuri sana, bwana msanii fulani ambaye anakuwa kuwa sana. Umekuwa kwenye game kwa miaka mingapi sasa hizi? Mwaka moja?
Aya, hapana. Oh, kwa game, nimekuwa kwa game.
Yeah.
Nimeanza first time in studio was 2019, lakini I started rapping in 2011. That's when I wrote my first song in 2011.
Yeah. Alafu umejifunza nini sasa kwa hiyo miaka yote ambayo uko kwenye game sasa hizi?
Nimejifunza vitu mingi. There's a lot of things you like ni, hata siwezi sema. Yani
Zungumzia vitu viwili ambavyo umejifunza sana vikubwa sana kwenye game la muziki wa Kenya, hasa rap.
Hasa rap, lazima ukuwe na wisdom kwa sababu huwezi rap vitu zenye hujui.
Yeah.
Lazima ukuwe na wisdom. Second, lazima ukuwe umejitambua kwa sababu kama hujajitambua na hujajirank huwezi rap.
Hatari sana.
Ndio.
Nimetoka kuuliza ule mwaka mmoja, lakini kuna kitu fulani. Mwaka mmoja ndio umekuwa kwenye lebo ya number 1.
Yeah. Yeah.
Number 1 record size 1 year.
Number 1 Records nimekuwa for like 4 months ama 5 months, yeah.
Ah, sawa.